Mwenye redi anatumia eneo la flanks, manake winga ya kushoto na winga ya kulia kupitisha mipira kwa ajili ya kufanya mashambulizi, si ndio? Na ndio maana unamwona Don Carlo, kocha wa dunia sasa hivi, Don Carlos kocha mbele, of which analikimbia goli. Maana yake akilikimbia goli anatengeneza kitu kinaitwa simple relaxation ya back four, kurelax, kucheza mpira ambao ni rahisi, wanajitawala wenyewe kwa sababu kule mbele hakuna mtu. Kama timu sisi amekimbia na huyu Faisal pia naye amekimbia. Kwa kuna transition hakuna mtu akumpa pasi, na ndio maana unaona kuna wakati Edwin Charles Barua alikuwa anashika mpira anabaki nao mwenyewe kwa sababu hawafanyi quick transition wakati timu ikiwa fine ina possess with possession. Ndio maana tumeferi.
Kipindi cha pili, ila kipindi cha pili timu ilibadilika, aliingia na 442 baada ya kumtoa Himid Mao na kumuingiza Mudathir Yahya, basi timu ikaanza kupossess.
Ilibadilika, of course ilibadilika kidogo, lakini hatujaachieve kile ambacho tunakitaka. Tulichokuwa tunakitaka sisi bado tushinde tupate alama tatu hata kwa bao moja tu, lakini tumeshindwa kupata huo ushindi. Unasemaje tumeachieve? Mudathir Yahya the way alikuwa anacheza alikuwa halisogelei sana lango la goli, alikuwa anacheza deep, kitu ambacho sio kizuri kwenda kushambulia, kwa sababu unahitaji matokeo. Angalia, alipata nafasi ya wazi ambayo angeweza kudribu hata mbili akashoot, lakini amedribu moja akawa na haraka kupiga mpira kwenye eneo la kulia ambako yule aliyoingia Pascal Msindo akaikosa ikatoka nje.
Dokta, pengine tusipobadilika na ukitizama Ethiopia ndio timu mchekea katika kundi H, tunaweza tusifuzu, mara tumebakisha watu wagumu zaidi.
Nakwambiaje, kama ndio mpira huu Hemedi Morocco hataki kubadilika, kocha wetu wa Taifa Stars, na nyinyi waandishi wa habari hamtaki kumwambia abadilike, hatuendi kokote. Tutapigwa Ethiopia, Wakongo watatupiga na Guinea watatupiga kama hatutaki kubadilika, ila kwa sababu muda upo tunaweza kufanya marekebisho na akaita wachezaji wengine, haita wachezaji. Timu ya Taifa Stars ni ya kila mtu. Wewe wachezaji, kuna watu kibao na viwango, wachezaji hao mchekea chekea wameita kwa mizania ipi?
Hivi Dr. Mo, nani unapaswa aongezwe hapo kwenye timu ya taifa?
Hapa natakiwa ongezwe Awesu Awesu kiungo mpira, hapa natakiwa ongezwe Mbwana Ali Samatta mzoefu, hapa natakiwa ongeze Msuva na ni Simon Happy Msuva, ili eneo lake la kushoto kwa kibabaki ni eneo la Msuva hili, unaelewa vizuri eh? Wachezaji kama wakiongezwa, mimi nakwambia hii timu itakuwa bora na tutapata matokeo mazuri dhidi ya DRC Congo na dhidi ya hawa hawa away tunaweza tukashinda na dhidi pia ya Guinea. Lakini akiendekeza mambo yake Hemedi Morocco ya kuletea ya kutania tania mchana, hatufiki kote.
Tumeona katikati kumekuwa na shida, pengine Baraka Gamba Majogoro ni kiungo bora wa ligi ya DStv ya Afrika ya Kusini, kuna haja ya yeye kuongezwa?
Hii mechi inamhitaji Mzamiru Yassin pamoja na Awesu Awesu ni viungo bora sana. Hii mechi lazima vizuri kabisa, nakwambia vizuri kabisa. Yaani hii mechi ni ya Awesu Awesu, Mzamiru, Msuva, Samatta na Kevin Paul yule dogo ambaye anacheza Ulaya. Angekuja yule dogo. Hii mechi hivi Chazi Mbomo ameitwa.
Hajaitwa Chazi Mo.
Hajaitwa.
Kwa nini sasa haiti kama watu kama hao? Unaona sema masuala ya Hemedi Morocco tukimsema kina Dr. Mo na midomo. Tutamsema sana kwa sababu hatujapata matokeo. Vizuri. Timu ya taifa wanawekeza hela nyingi, Mama Samia kaka hela nyingi, lakini tunakuja hapa tunafanya mazoea mazoea. Mchezo wa hovyo leo tumecheza leo hapa. Kiwango chini ya kiwango, poor performance.
Ila sisi kwenye viwanja vya wendo tunapata sana matokeo. Tunakumbuka Uganda alitufunga hapa.
Usilete hizo habari za viwango vya wewe. Shinda kwanza nyumbani kwako bwana wewe. Nyumbani kwako kuna faida nyingi. Wewe unaona hawa jamaa wamejua hapa wako ugenini. Wamekuja na approach nzuri kwamba tuende tusikize mashabiki, tuende tuka defense, tuzuie, tukae watu 8 mpaka 7 nyuma ya mpira. Ndio maana muda mwingi wako wanacheza kwenye low block. Ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua defense yao kwa sababu nyuma wengi wanakaa nyuma ya mpira. Kwa hiyo ilihitaji wachezaji ambao ni wanyumbuifu, wanaweza kukimbia na kuweza kupiga chenga watu wawili mpaka watatu ili kufungua defense yao na hatimaye tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo walikuwa wanacheza muda wote wa kurelax sababu walikuwa wanataka kupata alama moja, na umeona baada ya mchezo wameshangilia, maana yake wameachieve kila moja walichokipanga.
Mashabiki mmekuwa ni kazi sana kutokea kuisapoti timu ya taifa, pengine hili sio kama mnavyojaa kwenye mechi za Simba na Yanga.
Tumekuja hapa simetuona babu, mimi nimelipia VIP. Mimi nimelipia VIP na jezi nimevaa 50,000.
Dr. Mo,
Wanasemaje hatuji? Washabiki tunakuja wengi na tumeona sasa. Fikiria mtu atoka zake Morogoro au Dodoma, matokeo yake mpira kama huu, nafikiri mechi nyingine atakuja? Hawezi kuja.
shukrani Dr. Mo.
Tumalize Dr. Mo, tunaenda Guinea sasa kuwafuata kwao. Unaona mechi na itakuwa mechi ya namna gani?
Mechi ngumu sana, tujiandae kufungwa tu. Kama ndo Hemedi Morocco atakuwa na mambo haya, tunafungwa tu.
Hey.
Hemedi Morocco anatakiwa abadilike, kocha Morocco Hemedi badilika.
Ana siku
Hii timu ya Taifa Stars ni timu tofauti, ni timu ya Watanzania milioni 61. Badilika kwenye approach, mipango, mikakati na kuchagua wachezaji. Anatakiwa abadilike Hemedi Morocco. Tusipomwambia sisi watu wa soka, hawezi kumwambia mtu mwingine.
Okay, shukrani.
Kila heri.